Kundi la waasi wa M23 lakaribisha mazungumzo ya kumaliza vita nchini Kongo. China, Iran na Urusi zaitolea wito Marekani kuondoa vikwazo dhidi ya Iran. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba Urusi kimsingi inaliunga mkono pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano nchini Ukraine, lakini hata hivyo haviwezi kusitishwa hadi masharti kadhaa muhimu yatatuliwe au kufafanuliwa. Putin amewaambia waandishi wa habari katika ikulu ya Kremlin kwamba wanakubaliana na mapendekezo ya kusitisha uhasama na kuongeza kuwa wazo hilo liko sawa na wataliunga mkono. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Urusi amesema usitishaji huo unapaswa kupelekea amani ya muda mrefu pamoja na kushughulikia sababu za kimsingi za mgogoro huo. Putin ameongeza kuwa anataka Ukraine ifutilie mbali azma yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO, Urusi kudhibiti kikamilifu maeneo manne ya Ukraine inayodai kuwa yake, pamoja na kupunguzwa kwa ukubwa wa jeshi la Ukraine. Pia ameweka wazi kuwa anataka vikwazo vya mataifa magharibi vilegezwe na uchaguzi wa rais kufanyika nchini Ukraine, sharti ambalo Ukraine imelitaja kuwa la mapema wakati ambapo sheria ya kijeshi inatumika. Kinshasa. Kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda limepongeza kwa tahadhari matarajio ya mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kumaliza mzozo mashariki mwa nchi hiyo. Katika taarifa, M23 imesema imepokea vyema tangazo hilo la mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika mjini Luanda nchini Angola. Hata hivyo, kundi hilo limeibua masuala kadhaa na kumtaka Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kueleza hadharani kujitolea kwake kwa mazungumzo ya moja kwa moja kama hatua ya lazima. Awali Tshisekedi alikataa kujihusisha na mazungumzo ya moja kwa moja na M23 ambayo mara kwa mara ameitaja kama kundi la kigaidi. Lakini siku ya Jumanne, Rais wa Angola Joao Lourenco alisema mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili yatafanyika baada ya kufanya mazungumzo na Tshisekedi. Taipei. Wawakilishi wa China, Iran na Urusi wametolea wito Marekani kuondoa vikwazo iliyoiwekea Iran kutokana na mpango wake wa kinyuklia. Badala yake, mataifa hayo yametaka mazungumzo yafanyike kuhusu swala hilo. Katika taarifa pamoja iliyosomwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa China Ma Zhaoxu akiwa na manaibu waziri wenzake wa Urusi Ryabkov Sergei na wa Iran Kazem Gharibabadi, imesema mataifa hayo matatu yalikutana leo mjini Beijing na kusisitiza umuhimu wa kusitisha vikwazo vyote visivyo halali vya upande mmoja.
我们重申，基于相 互尊重的政治外交接触和对话是唯一有 效可行的 选项。
Tumesisitiza kuwa mazungumzo ya kisiasa na kidiplomasia yanayozingatia kanuni za kuheshimiana kwa wote yanabaki kuwa chaguo la pekee linaloweza kuaminika na kutekelezwa kuhusiana na swala hilo.
我们强调，有 关方应致力于消 除造成当 前局势 的根源——武力威胁。
Mazungumzo hayo ni jaribio la hivi karibuni zaidi la kuangazia suala hilo na yanafanyika baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumwandikia barua kiongozi wa ngazi ya juu wa Iran kwa lengo la kuanza tena mazungumzo. Jerusalem. Marekani na Israel zimewasiliana na maafisa wa serikali tatu za Afrika Mashariki kujadili kutumia nchi zao kama maeneo ya makazi kwa Wapalestina watakaoondolewa katika ukanda wa Gaza chini ya mpango wa baada ya vita uliopendekezwa na Rais Donald Trump. Haya ni kwa mujibu wa vyanzo vya Marekani. Vikizungumza kwa sharti la kutotajwa majina, vyanzo hivyo vimesema kuwa maafisa wa Marekani na Israel wamethibitisha mawasiliano na Somalia na Somaliland, huku maafisa wa Marekani pia wakithibitisha kuhusu Sudan. Hata hivyo, vyanzo hivyo vimesema haijafahamika kuhusu hatua zilizopigwa ama kiwango cha mazungumzo hayo. Kulingana na vyanzo hivyo, mchakato huo wa Marekani na Israel kwa nchi hizo tatu ulianza mwezi uliopita, siku chache tu baada ya Trump kupendekeza mpango huo kwa Gaza. Maafisa kutoka Sudan wamesema wamelikataa ombi hilo la Marekani, huku wa Somalia na Somaliland wakiliambia shirika la habari la AP kwamba hawafahamu kuhusu mawasiliano yoyote. Hatimaye Copenhagen. Vita na mashambulizi dhidi ya raia vinatarajiwa kuwafanya watu milioni 6.7 kupoteza makazi yao kote duniani katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Haya yamesemwa leo na shirika la misaada ya kibinadamu la Baraza la Wakimbizi la Denmark, DRC.
DRC imesema kukatizwa kwa misaada ya kimataifa na Marekani, Uingereza na Ujerumani kumewaacha mamilioni ya watu wenye hitaji ama uhitaji bila msaada muhimu. Katika taarifa, katibu mkuu wa DRC Charlotte Slente amesema dunia inaishi katika nyakati za vita na hali ya kutojali sheria, huku raia wakiathirika zaidi. DRC imesema idadi ya watu waliopoteza makazi yao kote duniani kwa sasa ni milioni 122.6. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Namna miongoni mwa tulionayo mchana huu ni mzozo kati ya Urusi na Ukraine, na hasa baada ya Urusi kukubali mapendekezo ya Marekani ya kusitisha vita. Mmoja ya viongozi wa upinzani wa Afrika Mashariki waliozuiwa kuingia Angola azungumza na DW Kiswahili kwa kifupi.
Kilichotokea ni kwamba tulipowasili uwanja wa kimataifa wa Luanda, tulipokelewa na wale watu wa kawaida wanaokagua kadi za chanjo. Baadaye akawa anakusanya passport.
Kana si usikie kwa kina. Na waasi wa M23 wapokea kwa tahadhari matarajio ya mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaanza kwa kuangazia mzozo kati ya Urusi na Ukraine, lakini kwanza ninapenda kukukumbusha tu kwamba tunapatikana moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia Facebook. Rais Vladimir Putin amesema Urusi imekubali mapendekezo ya Marekani ya kusitisha vita, lakini akatilia mkazo kwamba makubaliano yoyote ya usitishwaji vita yatapaswa kuelekea katika upatikanaji wa amani ya kudumu. Masharti ya kiongozi huyo wa Urusi yameitia mashaka Ukraine, ambayo imesema Putin kwa mara nyingine anataka kukataa kusitisha vita. Zaidi ni kutoka kwa Saumu Mwasimba.
Jana Rais Vladimir Putin alizungumzia kwa mara ya kwanza juhudi zinazofanywa na Marekani kutafuta amani katika vita vinavyoendelea Ukraine, na miongoni mwa mambo aliyoyataja ni kwamba nchi yake iko tayari kusitisha vita kama ilivyotajwa kwenye mapendekezo ya Marekani, lakini usitishaji huo wa mapigano utafanyika tu ikiwa kwanza kitashughulikiwa kiini cha mgogoro huu wa Urusi na Ukraine. Putin ameongeza kusema kwamba hadi pale masharti kadhaa muhimu yatakaposhughulikiwa na kufafanuliwa ndipo usitishaji vita utakapotekelezwa. Miongoni mwa masharti aliyoyaweka wazi ni pamoja na kutaka Ukraine iachane na azma yake ya kutaka kujiunga na mfungamano wa kijeshi wa NATO, lakini pia Urusi ikubaliwe kudhibiti mamlaka ya majimbo manne ya Ukraine iliyoyanyakua na idadi ya jeshi la Ukraine ipunguzwe. Na juu ya hayo ametaka vikwazo vya mataifa magharibi dhidi ya nchi yake viondolewe na uchaguzi uitishwe nchini Ukraine, jambo ambalo Ukraine imeshasema ni mapema mno kuzungumziwa wakati nchi hiyo iko chini ya sheria ya kijeshi. Rais Donald Trump, ambaye amesema anataka kuzungumza na Putin kwa njia ya simu, amesema taarifa iliyotolewa na Putin inaonyesha matumaini sana na kwamba anatarajia Moscow itachukua hatua sahihi. Trump akaongeza kusema kwamba mjumbe wake maalum Steve Witkoff alifanikiwa kuzungumza jana na viongozi wa Urusi kuhusu pendekezo hilo la kusitisha vita lililokubaliwa na Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky hata hivyo hakuridhishwa na kilichosemwa na Rais Putin. Kwa mtazamo wake, Putin hana haja ya usitishaji vita bali anapiga danadana ili kuendelea na umwagaji damu nchini Ukraine.
Такими передумовами, щоб взагалі нічого не
Hii ndiyo sababu mjini Moscow wanatoa masharti katika fikra hii ya usitishaji mapigano. Ni kusema hakuna chochote kitakachofanyika au lau makubaliano hayo yatacheleweshwa kadri inavyowezekana. Mara nyingi Putin anafanya hivi, hasemi hapana moja kwa moja, lakini anahakikisha kwamba kila kitu kinajiburuza na suluhisho linashindwa kupatikana.
та унеможливлює нормальні рішення.
Kwa upande mwingine, Umoja wa Ulaya umetangaza kuiongezea vikwazo Urusi. Na katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi la nchi tajiri kiviwanda la G7 huko Canada kuhusu Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amewaambia wenzake kwamba usitishaji vita itakuwa hatua ya kwanza ya kufungua njia ya kufanyika mazungumzo ya kumaliza mzozo huo, lakini sio sawa kwa Rais Putin kuweka masharti kwenye makubaliano hayo ya usitishaji vita. Mtawala wa Saudi Arabia Mwanamfalme Mohammed bin Salman amemuhakikishia Putin kwamba nchi yake inaunga mkono juhudi zote za kumaliza vita nchini Ukraine. Wakati huo huo, Urusi imesema vikosi vyake vimekiteka kijiji kingine katika jimbo la Kursk.
Haya ndio hayo ambayo yanaendelea katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine, juhudi za kuleta amani, lakini pia mapigano yakiendelea. Tutaendelea kukujuza msikilizaji, lakini pia unaitufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamepongeza kwa tahadhari matarajio ya mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kumaliza mzozo wa mashariki mwa nchi hiyo. Hayo yanajiri wakati mapigano yakiendelea kwenye eneo hilo ambapo wanajeshi kadha wa Burundi wamearifiwa kuuawa karibu na Uvira. Zaidi ni kutoka kwake Ubena Bakari.
Katika taarifa yake, M23 imesema imepokea vyema tangazo la kufanyika mazungumzo kati yake na serikali ya Kongo yanayotarajiwa katika mji mkuu wa Angola, Luanda, lakini ikaibua wasiwasi na kumtaka rais wa Kongo Felix Tshisekedi kueleza hadharani na kwa uwazi dhamira yake ya kushiriki mazungumzo hayo ya moja kwa moja ambayo M23 imeyataja kuwa muhimu. Mara kadhaa serikali ya Kongo imekuwa ikikataa kukaa meza moja na waasi wa M23 ambao sasa inawachukulia kama magaidi, lakini rais wa Angola João Lourenço alithibitisha kuwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili yatafanyika baada ya kumpokea Tshisekedi kwa majadiliano mjini Luanda. Siku ya Jumanne, Angola ilisema itakuwa mwenyeji wa mazungumzo hayo katika jitihada za kusitisha mapigano, na baadaye jana ilitoa tarehe ya Machi 18 kama siku yatakayofanyika mazungumzo hayo. Jana vyanzo kutoka Kinshasa vilieleza kuwa serikali ya Kongo inafikiria kutuma wawakilishi wake kwenye mazungumzo hayo ya amani. Baadhi ya raia wa Kongo wanapinga hatua ya serikali kuzungumza na M23 kama anavyoeleza mmoja wao kutoka Kinshasa, Jemanuel Zobela.
Bobomi biso,
Watu hawa waliwaua kaka zetu, wakawabaka dada zetu na kufanya kila wawezalo kutufanya tusalimu amri. Lakini sasa Angola inataka tujadiliane na M23, na tukikubali kujadiliana na M23 tutabaki kwa watumwa wa Rwanda na M23. Haiwezekani kamwe. Wanataka kutudhibiti. Hapa Kinshasa tunasema hapana kwa wazo la mazungumzo na M23. Wakitaka kujadiliana waanze kwa kujadiliana na vifo walivyosababisha.
Biso bato toza na bomoi tolingi te.
Haya yanajiri wakati hapo jana Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ilichukua uamuzi wa kukiondoa kikosi chake cha kulinda amani cha SAMI DRC huko mashariki mwa Kongo, ikitaja kuwa ni katika dhamira ya kufanikisha utekelezaji wa maamuzi yaliyofikiwa wakati wa mkutano wa pamoja wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika nchini Tanzania. Hata hivyo, kikosi hicho cha SADC kiliwapoteza makumi ya wanajeshi wake katika vita hivyo, hasa ikizingatiwa kuwa katika miezi ya hivi karibuni M23 imekuwa ikipata mafanikio makubwa katika uvamizi wake kwa kuchukua udhibiti wa miji miwili muhimu ya Goma na Bukavu, hatua ambayo imezusha hofu ya kutokea kwa vita vipana zaidi vya kikanda. Hayo yakiarifiwa, mapigano yanaendelea kuripotiwa mashariki mwa Kongo ambapo vyanzo vya kijeshi vimeeleza kuwa takriban askari 20 wa Burundi wameuawa kufuatia shambulio la M23 huko Kaziba, karibu kilomita 80 kutoka Uvira, mji ulio karibu na mpaka wa Burundi. Katika hatua nyingine, majenerali watano wa jeshi na polisi la Kongo watafikishwa katika mahakama kuu ya kijeshi mjini Kinshasa leo ili kusomewa mashtaka yanayowakabili baada ya kushindwa kukabiliana na mashambulizi ya waasi wa M23 katika mji wa Goma. Maafisa hao wa ngazi za juu jeshini na kwenye jeshi la polisi wanatuhumiwa kwa uoga, ukiukwaji wa maagizo, kupoteza vifaa na kukimbia uwanja wa mapigano.
Na kuna hofu kwamba mahasimu wa muda mrefu Ethiopia na Eritrea wanaweza kuelekea kwenye vita. Maafisa katika eneo la Tigray nchini Ethiopia, eneo ambalo liko katikati ya mvutano huo, wametahadharisha juu ya kutokea maafa mengine ya kibinadamu katika nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Zainab Aziz ametuandalia ripoti.
Hofu ya mgogoro mpya inahusishwa na mgawanyiko uliopo kwenye kundi la TPLF kutokana na mvutano ulioanza tangu mwishoni mwa mwaka uliopita. Kundi lililojitenga ndio sasa linasimamia eneo la Tigray kwa baraka za serikali kuu ya Ethiopia, huku upande uliobakia ukipinga hatua hiyo.
Serikali kuu ilimteua mwanasiasa mkongwe wa Tigray Getachew Reda kama mkuu wa utawala wa mpito katika mkoa wa Tigray, na wiki iliyopita aliwasimamisha kazi majenerali watatu katika kikosi cha ulinzi cha Tigray, akilishutumu kundi la upinzani kwa kujaribu kulichukua eneo lote la Tigray. Utawala wa mpito unawatuhumu wapinzani kwa kushirikiana na Eritrea, lakini anapingwa vikali na mshirika wake wa zamani, kiongozi wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF, Debretsion Gebremichael. Vikosi vinavyomtii Debretsion vilichukua udhibiti wa mji wa Adigrat ambao ni wa pili kwa ukubwa katika jimbo la Tigray. Wamewalaumu walio kwenye mamlaka kwa kuyarubuni maslahi ya Watigray. Makamu wa rais katika utawala wa mpito kwenye eneo la Tigray nchini Ethiopia, Jenerali Tsadkan Gebretensae amesema wakati wowote vita kati ya Ethiopia na Eritrea vinaweza kuanza. Wachambuzi wanasema mapigano ya moja kwa moja kati ya majeshi mawili makubwa kabisa barani Afrika yanaweza kuwa pigo kwa maelewano ya kihistoria yaliyosababisha waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kushinda tuzo ya amani ya Nobel mnamo mwaka 2019. Wachambuzi pia wanasema vita hivyo vikianza tena, basi vinaweza kuyaingiza kwenye vita hivyo mataifa mengine yenye nguvu kwenye kanda hiyo. Kjetil Tronvoll, profesa wa chuo kikuu cha Oslo, amesema anahofia kwamba Eritrea, ambayo ni mpinzani wa kihistoria wa Ethiopia, huenda ikatumia mvutano huo kuanzisha hatua za kijeshi. Wachambuzi wanasema kutoridhika kwa rais wa Eritrea Isaias Afwerki na makubaliano ya amani ya mwaka 2022, matarajio ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed katika bandari ya Bahari Nyekundu na maslahi ya kisiasa za kikanda ya Mashariki ya Kati ni sababu zinazochochea mvutano na hali ya kuzorota kwa uhusiano kati ya Ethiopia na Eritrea. Balozi za nchi za Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani, Uingereza, Japan na Umoja wa Ulaya zimetoa wito wa kufanyika mazungumzo ya haraka ili kupunguza mvutano. Umoja wa Mataifa kwa upande wake umesema unafuatilia kwa karibu matukio ya Tigray.
DW tunavuma kwa kishindo.